Na tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa Mombasa wametakiwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Mombasa katika juhudi za kuhakikisha mji huu ni safi kwa kutupa takataka katika sehemu zilizotengwa. Haya yanajiri huku matayarisho ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya yakiendelea kushika kasi na wageni wengi wakitarajiwa kuingia jiji la Mombasa kusherehekea msimu huu. Kadzo Gunga na taarifa hiyo kwa kina.
They have to make sure that coming out of the airport is clean, it is well maintained.
Usafi wa mazingira katikati mwa jiji hili la Mombasa limeacha waja wengi wakilalamika kutokana na uchafu huo kutapakaa kila sehemu na harufu inayokera. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Mombasa imesema ipo haja ya wakaazi wote kushirikiana ili kufanikisha zoezi la kusafisha mji huu.
What we are simply asking is, if you notice that a truck is actually overflowing, what we're asking for is community participation in this effort. Yeah, let us know, and what we will be able to do is respond rapidly.
Kulingana na kaimu waziri wa mazingira, maji na mali asili katika kaunti ya Mombasa, Tendai Lewa, ni zoezi litakalotoa nafasi za ajira kwa vijana na kurejesha hadhi ya Mombasa, ikizingatiwa kuwa ni mji wa watalii kuzuru.
We know that waste in itself is a challenge, but we know that waste itself is also an opportunity for us also to generate employment for many of our young people. And so one of the things that we are looking to do is to enhance the capacity that we have in terms of the team members and the casual workers that we will increase.
Hata hivyo, kunazo hatua za kisheria zitakazochukuliwa yeyote yule atakayepatikana akirusha taka ovyo, ambayo ni faini ya shilingi 100,000 ama kutumikia kifungo cha miaka 6 gerezani ama zote. Lori za kuwekwa taka zinazoegeshwa barabarani zinapaniwa kuongeza ili kurahisisha kupelekwa kwa taka mahali zinapostahili na kwa wakati unaofaa.
We know that waste in itself is a challenge, but we know that waste itself is also an opportunity for us also to generate employment for many of our young people. And so one of the things that we are looking to do is to enhance the capacity that we have in terms of the team members and the casual workers that we will increase. But not only
Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mambao.